Lakini asili yake ni mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile chemi chemi, chemi chemi ile asili yake ni mwamba, lakini lazima uambie bubujika. Na lazima uiambie nafsi yako kwamba ibubujike. Haleluya. Hii nguvu ya Kristo ni nguvu ya aina yake. Kila mtu aliyeokoka awe na haja nayo.
Amen.
La, huna haja na nguvu hii. Una haja na nguvu gani? Jana tumejifunza, hata kama tutarudia machache, tumejifunza jinsi ya mito ile inayopita inafanya miti mbalimbali, aina mbalimbali. Maandiko yanasema miti mingi haikuwa ya aina moja, miti mbalimbali ilivyozaa, ilivyotoa matunda, na kila kitu kilichogusa ule mto kilichopata uzima kiliishi, baada ya kufa hakikufa. Na yale maji yalipopita popote, chochote kilichoguswa kilipata uhai. Sema amina. Na yalipogusa hata bahari ikapata nini? Uhai, ikaponywa bahari. Mfu haikuitwa mfu tena. Ndivyo alivyo anayebubujika. Dunia kwake itaponywa, wanaomzunguka wataponywa, walio na mapepo, mapepo yataondoka, wenye laana, laana zitakimbia. Maana anatoa maji, maji yaliyo hai, maji yanayotoka mwambani, yanatoka nyumbani mwa Bwana, yanatoka madhabahuni, yanatoka patakatifu ya maji.
Amen.
Sema amina. Sema amina. Yanatoka nyumbani mwa nani? Alafu madhabahuni kwa nani? Alafu patakatifu. Maji tunayosema haya, maji tunayosema haya, hatusemi maji ya kawaida, tunasema juu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Hebu wewe unaimbaje? Walimba bubujika kisima, kimbieni kisima kibubujike. Kila mtu lazima aimbe moyoni mwake, bubujika kisima. Haleluya. Bubujika kisima. Jana tujifunza habari za kunywa nini? Mto.
Amen.
Mnakumbuka? Tunakunywa nini jamani? Mto. Hatunywi maji ya mto, tunakunywa mto. Kwa neno la jana. Na hapo haimaanishi mto wa kawaida huu, manake iko nguvu inayotembea. Haleluya. Ambapo tukisha kunywa mito inatoka ndani. Na mahali fulani anasema kwamba tukisha kunywa maji, mito ya maji inatoka ndani. Maana tulichokinywa ndicho kinachotoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amina. Sasa hapa je, wewe unaimbaje? Unaimbaje? Unaimba kububujika? Unaimbaje? Unakimbia kisima kitoe maji?
Amen.
Unauimbia hata mwamba utoe maji?
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lazima ukimbie kisima, uimbe, utamke kisima, toa maji. Toa bubujiko, uiambie. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Hata kitabu tu hiki ambacho tulikisoma siku nyingine, Yohana 4:14, Biblia anasema kwamba, anasema maneno haya kwamba walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Lengo ni hili, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima. Yakibubujikia uzima wa nini? Lile bubujiko lolote linapotoka halibaki pale, linatembea. Halo? Halo? Linafanya nini jamani? Linafanya nini jamani? Linafanyaje? Alafu linabubujika kwenda nini? Kwenye uzima wa nini? Hili bubujiko linaotoka ndani ya maji haya, uzima wa milele, chemi chemi, yani uzima wa siku zote. Haleluya, haleluya. Neno milele manake uzima wa siku ngapi? Siku zote. Linaenda, linatembea Linafanya uzima wa milele, uzima wa siku zote, na yeyote ambaye linamkuta hili bubujiko linamletea uzima, linamletea pia baraka. Haleluya! Ndio maana kuna umuhimu wa nguvu hii. Hii nguvu tunayoisema, nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ndiye maji, halo, ambaye ndio mto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema waweza kunywa maji toka, amen, toka kwenye chemichemi waweza kunywa, toka kwenye maji waweza kunywa, toka kwenye mto waweza kunywa. Sema amina. Sema amina. Maana yale maji unayokunywa tunajifunza kwamba yanabubujika, yanatangaza baadhi ya uponyaji, baadhi za afya, baadhi za nguvu, baadhi za, yani maandiko yasema haya maji tena hayapungui, yako siku zote. Wakati maji mengine yanapungua, haya maji hayapungui, yako vile vile. Nataka nikwambie ukweli, hata kama hutanielewa, nikwambie hivi, mimi niko sawa na Yesu kwa roho yule yule. Sina maana kwa roho yule, maana maandiko inasema ikiwa roho wa Kristo, roho aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu, maana yake yule roho aliyekuwa kwa Kristo ndiye anakaa kwako. Maana yake mambo yale yale ambayo Kristo alikuwa anayafanya nawe waweza kuyafanya, lakini sharti yule roho, yale maji ambayo Yesu alikuwa ndani mwake yaingie kwako. Utatenda ishara hata ambazo zaidi ya Yesu, na Yesu ameniruhusu mimi peke yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashangaa Yesu ameniruhusu peke yangu, anasema nitafanya haya na zaidi ya kwake aliyofanya. Amekuruhusu na wewe? Amekuruhusu na wewe? Anasema ishara hizi unafanya zaidi zaidi kuliko nilizofanya. Haleluya! Ni kwa nini? Kwa sababu roho yule yule aliyekuwa ndani ya Yesu ndiye anakuwa kwetu sasa, na mambo yale yale Yesu aliyokuwa anayafanya na sisi tuyafanye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima tuone matokeo ya Bwana kutenda. Tena kwenye semina hii tuone matokeo. Mimi nimepata ushuhuda tayari kwenye semina hii. Nimepigiwa simu ya muujiza Bwana alimtendea mtu jana. Akaja akawekea mikono, ana nyumbani anashuhudia mambo mazuri, mambo matukufu ya Mungu. Bwana asifiwe. Na ananiambia sikutegemea, Bwana amenitendea. Haleluya. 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 Ndugu, roho huyu ni ya wanaomwamini. Huamini utasherehekea sherehe hii kikao hivyo hivyo. Utawapiga makofi wenzako na kuwashangaa. Lakini mwenye kuamini, hii mito ya maji itatoka kwake. Nguvu ya Mungu itatoka kwake. Maana sio kila mtu, ni kwa mtu anayeamini. Biblia inasema aniaminie mito ya maji itatoka. Sio kila mtu aniaminie. Haleluya. Sasa hiyo nguvu, je, unaihitaji? Mwambie rafiki yako uwe na kiu ububujike. Mwambie tena uwe na kiu ububujike. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kama ni hivyo, unakuwa na kiu ili uweze kububujika. Ndio maana narudia mstari huu, anasema kwamba Yohana 7:37, 38 mpaka 37, anasema aniaminie mimi, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake, ambaye Biblia inasema kwamba ni roho ambaye waaminio watampokea. Aniaminie mito ya maji itatoka ndani yake. Aniaminie, asiamini haya mambo kwake hayana faida. Tutakufurahia kwa sababu umetutia moyo kwenye ibada na wewe huamini. Sasa umefanya kundi kuwa kubwa, lakini wewe huamini. Tuachie. Yohana 7:38 nimesoma mpaka 39. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo haya ni imani yako. Una haja gani? Una kiu gani? Unaaminije?
Halo? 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 Aniaminie mito ya maji itatoka. Na alikuwa anasema habari za Roho, mstari wa 39 na fasiri, ambaye watu wamwamini watampokea, wenye kuamini watampokea. Ndio anatoa taarifa juu ya mito itatoka mule. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja jana tujifunza kidogo juu ya ile mito isiyovukika, tukajifunza, si ndio maana? Tukajifunza juu ya nguvu za giza ambazo zinashindwa kupita. Leo tuguse kidogo tena Zekaria 13 pale mstari wa kwanza na wa pili, tuangalie mambo machache hayo, panaongelea kitu gani fasiri ya Biblia. Zekaria 13 pale mstari wa kwanza na wa pili. Halo? Halo? Nasoma kwa jina la Yesu. Tumefika Zekaria 13 mstari wa ngapi? Wa kwanza na wa pili. Na ukiendelea utasoma vizuri sana. Lakini fasiri ya Biblia huu mstari nitakueleza vizuri. Anasema kwamba katika siku hiyo watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji, anasema na wenyeji wa Yerusalemu watafunguliwa nini jamani? Chemi chemi kwa dhambi na kwa unajisi. Umenielewa ndio? Maana yake hapo watatakaswa. Biblia imesema, yani ni ile Biblia yangu ile pale iko nyingine chumbani inafasiri watatakaswa. Sema amina. Baada ya nini? Chemichemi watafunguliwa. Baada hawa watu watafunguliwa chemi chemi, watatakaswa.
Amen.
Mtu mmoja mpenda Yesu ampige Yesu makofi. Alafu anaendelea, kisha itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana wa majeshi, nitakatilia mbali majina ya sanamu katika nchi, yasikumbukwe tena, pia nitawafukuza.